Hi guys, karibuni sana kwenye darasa letu la urembo na ususi. Na leo tutakwenda kujifunza ama kuangalia product hizi mbili. Ya kwanza tutakwenda kuangalia hii All Sun Professional. Tunaiona hapa, ambayo ni hair wax, imeandikwa Ultra Aqua Hair Wax. Hii hapa All Sun. Hii ni jeli ambayo kwa sasa hivi imekuwa ni maarufu sana, na kama unavyoona hii hapa ni All Sun, imeandikwa Ultra, lakini pia ni hair wax. Lakini pia tuna product ya pili ambayo ni hii hapa. Hii ni Soft Free ambayo ni styling gel. Jamani, kuna kitu ambacho nataka nikieleweshe vizuri watu wakifahamu. Unapoenda kununua hivi vitu hakikisha hizi terminology ambazo tunazisema hapa. Unaona kama hii imeandikwa styling gel. Hakikisha unaona kitu kimeandikwa styling gel. Alafu pia huku hakikisha imeandikwa hair wax na imeandikwa original kabisa. Sasa nitakwenda kutoa tofauti wa vitu hivi viwili. Ama hizi zote ni gel ambazo tunatumia kwenye kazi zetu. Hizi zote ni gel, lakini gel hizi ni tofauti. Leo tutakwenda kuziongelea zote mbili. Tuanze na hii. Hii ni styling gel. Styling gel, hii gel unaweza ukaitumia kwa matumizi tofauti tofauti kwa wale watu ambao wa masaluni. Najua hiki kitu ni changamoto, kinawapa changamoto watu wengi kwamba unaweza ukawa na hii gel lakini usijue na matumizi gani. Hii gel unaweza ukaitumia kubania nywele. Tunaitumia kubania nywele. Kwanza styling gel, ukiona styling gel ni gel ambayo unaweza ukastyle nywele yako vile unataka kuibana, lakini ukiona imeandikwa styling gel pia ni jeli ambayo inaganda na inaweza kukaa kwa muda mrefu. Inaweza kukaa ndani ya siku 3 mpaka siku 7, kwa maana ya wiki moja. Ukigandisha hii kwenye nywele yako, ukiipaka ikaganda vizuri, inakaa siku 3 na kuendelea. Inategemea tu ile amount unaweka kiasi gani. Kama unahitaji idumu muda mrefu ndani ya siku 7, unaweka jeli ya kutosha. Lakini kama unataka tu ni ya muda mfupi, siku moja, siku mbili, unaweka tu kidogo. Lakini kumbuka pia jeli yetu inaganda kabisa, nywele inakuwa ngumu. Kwa hiyo kama tunataka kubana mfano style, tunabania maharusi, unatumia hii gel kwenye kubania nywele. Unatumia hii gel kwenye kubania nywele. Usitumie Soft Free zile ambazo ni activator, usitumie. Utumie gel ambayo imeandikwa styling gel, hapo ndo unatakiwa utumie. Lakini pia usitumie afro gel. Afro gel hautakiwi kutumia. Nitaleta pia video nyingine ambayo itaonyesha utofauti wa afro gel na styling. Wengi wanachanganya hizi gel mbili. Hii hata bei yake ni tofauti. Ukikuta ile gel ambayo inauzwa 1000, 2000, sio za kubania nywele. Hii ni styling gel ambayo sasa hivi inapatikana sehemu nyingine kwa 6,000, lakini sehemu nyingine inapatikana kwa 7,000. Lakini pia jeli hizi ziko aina nyingi. Leo mimi nimeleta Soft Free, lakini kuna Eco, kuna jeli ya Movit, ziko nyingi sana. Craze, zote zipo, zote ni styling gel. Kikubwa hakikisha utakutana na hii terminology hapa imeandikwa styling gel. Ukikutana na neno styling gel ujue hiyo ni gel ambayo inagandisha nywele kabisa na inaweza kudumu kwa muda mrefu. Lakini pia nitoe angalizo, jeli hii inagandisha nywele ambayo ina dawa tu. Kwa nywele ambayo haina dawa haina matokeo mazuri. Jamani, naomba tuelewane vizuri. Jeli hii kwa nywele ambayo ina dawa, sisemi kwamba huwezi kutumia, unaweza ukatumia, lakini hautapata matokeo mazuri kama ambayo utayapata kwenye nywele ambayo ina dawa. Ukigandisha kwenye nywele ambayo ina dawa, nywele itashika vizuri na utapenda kuitumia. Kwa hiyo kama ulikuwa unapata shida jeli gani nzuri kubania nywele, tumia Soft Free, utakuja kunipa feedback nzuri. Haya, twende tuangalie upande wa pili. Hii ni All Sun. All Sun hii ni hair wax. Hair wax unaweza ukaitumia kwa nywele natural, wale ambao wana nywele natural. Sasa kama unapata shida kubana nywele zako, jeli hii hapa. Jamani, hii unaitumia kwa ajili ya nywele natural. Hii unaitumia kwa nywele natural, itakupa matokeo mazuri na itabana vizuri. Lakini pia kama unapenda kutengeneza zile edge za mbele ama baby hair zile za mbele, hii jeli ni nzuri jamani. Unatumia inaganda hapo hapo. Lakini pia kwa wale ambao wasusi, unapenda nywele yako kusikia na gel ikupe matokeo mazuri, hii jeli ni nzuri. Unapaka nywele inalala hapo hapo, nywele inaganda vizuri hapo hapo na haigandi ikakaukiana, hapana. Inaganda lakini inakuwa soft vizuri, unasuka nywele yako unaipenda na inakuwa haisimami simami. Kwa hiyo jeli ni nzuri, unaweza ukatumia. Tunatumia kubania nywele. Mtu mwenye dawa hakatazwi kubania, inafanya kazi kote, inafanya kazi mtu wa dawa anaweza kubania na mtu anacho anaweza kubania. Lakini tumeileta hapa kwa sababu kuna watu ambao wengi walikuwa wanaumiza kichwa kwenye nywele nacho, utabania nini?
Kwa hiyo kwenye nywele natural, hii hapa ndio mkombozi wetu. Imekuja kutusaidia watu wa masaluni, tunatumia kubania nywele natural hiyo hapo, lakini pia unaweza ukatumia kwa watu wa nywele za dawa. Pia kutengeneza edge za mbele zile tunatengeneza baby hair, hii ndio jeli ambayo tunatumia na ina matokeo mazuri kwa sasa hivi. Lakini pia mtauliza swali lingine kwa wale ambao wanachambua, jinsi jeli ya kuchambulia nywele, unaweza ukatumia gel mbili. Hilo somo nitalileta. Nitaleta jeli ambayo tunatumia kuchambulia nywele, mfano kama Selfie, Havana, nini zile nywele zote ambazo Elsa, nywele zote ambayo Milano ambazo tunazosuka na gel, unaweza ukatumia kuchambulia na gel. Gel gani ambazo tunatumia kuchambulia nitazileta hapa. Mimi kitu ambacho nawasisitiza jamani, msisahau kufollow account yetu ya TikTok. Kama wewe ni mgeni ndio umeona video yetu kwa mara ya kwanza, tunaomba please to follow ili tukiweka video nyingi ambazo tutatoa mafunzo kwa watu ambao wako masaluni ama huko nyumbani tunapenda kujifunza iweze kukufikia kwa urahisi. Lakini kama unaangalia video hii kupitia YouTube, please fanya kusubscribe kwenye account yetu, usisahau kulike, kucomment na kushare. Comment yako itarahisisha kwetu sisi kutuambia nini ambacho kinahitajika. Unataka tukufundishe nini? Kuna watu ambao wameomba masomo tofauti tofauti na tutayaleta hapo. Kwa hiyo kama uko YouTube, please subscribe kwenye account yetu ili tukiweka video ifike kwa urahisi na uweke button yako ya notification iwe on. Lakini pia kwa wale ambao mnataka kushare, share video hii iwafikie watu wengi zaidi, tukawape elimu na watu wengine. Mimi niseme nawapenda sana, tukutane tena katika somo lijalo. Leo tulikuwa na hizi gel, tumeonyesha gel mbili, lakini nitaandaa pia gel nyingine kuonyesha gel gani ambazo ni nzuri na zinafaa kwa kuchambulia nywele wakati wa kusuka. Niseme nawapenda sana wapenzi wangu, karibuni tena.